Isaac Mulindi? Na nauliza makusudi manake wakati wa kampeni, wajua akizungumza na wajumbe alikuwa anamwambia mimi ndio Isaac Mulindi, this is what I have and this is what I don't have.
Eh? Naam. Ehe.
Ambani alikuja hapa wakigombea urais na wadau mbalimbali na Lime.
Kabisa.
Sasa Lime, I was shocked. Nimekwenda kuangalia mpira wa Ingwe. Sasa nikiingia pale Kasarani alikuwa hapo nje na amezingirwa na watu bwana.
Mhm.
Sasa nikashangaa, huyu mtu amekula kashiba ni nani? Na mimi napita tu unajua.
Ehe.
Asa ni mambo ananiwevu kauleni. Akaniita bwana.
Mm.
Akaniambia wewe unapita unafanya kunisahau, unikumbuki?
Naam.
Ananiambia asante tumesoma nawe, kumbe yule Lime your treasurer. Sio?
Eh.
Yes.
Tulisoma naye Book Academy.
Yeah.
Ehe.
Lakini alikuwa nyuma yangu bwana.
Ehe.
Nikamwambia Lime wewe ulikuwa sindano bwana. Kumbe Ingwe ina hela. Anaambia asante mimi nimekuja Ingwe na senti zangu. Isaac Mulindi. Mulindi ni mzao wa sehemu gani Kenya hii?
Mimi natoka Vihiga County, Sabatia.
Sabatia.
Yes.
Aha.
Oh, mwana Mlogoli.
Mwana mrogo.
Eh. Ivendi mnya.
Ndiye muramu kabisa.
Ndio maana wewe uliponiambia uko vijijini, ulikuwa kijiji cha
Yes. Actually nilikuwa naangalia nione naweza saidiana kwa shule fulani kutengeleza ka academy kidogo pale.
Academy, eh?
Aha. Aha.
Partnership, yes. So nilikuwa nimewavisit kuangalia kama wana viwanja.
Aha.
Unajua wanasema tu wanataka, lakini sasa unajua wewe ni SG na unatoka huku, sasa utatusaidia namna gani?
Naam, naam. Ehe. Ehe.
So nilikuwa nimeenda kufanya hiyo survey. Na nikapata kuna mambo mbili tatu tunaweza fanya, na nashukuru kwanza chairman wangu sana ambaye alinisaidia immediately, aliweza kunisaidia na mipira mbili pale, akasema wasichana wapewe pia vijana wapewe, na ni watoto wadogo wale, so we are trying to see kama wanaweza saidiwa.
Mhm. Aha. Aha.
Unajua akili ya mpira ingie mapema.
Aha. Naam, naam.
Mapema.
Maneno ile ya kitambo, mtoto akitaka kuwa mchezaji unakataa, hiyo tunatakana tuache, ndio kwa sababu wazungu wametushinda.
Eh, naam, naam. Ehe.
Wanaanza mapema.
Naam.
Ball work, ball control, nini, mtoto anaanza akiwa mdogo, wakati mguu inakomaa ile mpira inakuwa kaa spark pale.
Ehe. Naam, naam. Naam.
Si kwamba Levi unafika 20 years ndio unaanza mpira, hata ball control huwezi.
Control hauna.
Uwezani magoti inaanza kukataa,
Ukiweka mpira kwenye kifua mpira unaanguka.
Kupiga passes ukapiga pass.
hawezi.
Naam, naam.
So nataka kuona kama wale watoto wanaweza saidiwa.
Okay.
Yes.
Mhm.
Unasema chairman wako yupi?
Boniface Ambani.
Ambani.
Yes.
Maana una machairman wengi.
Aha.
Wajua nasema hivyo kwa sababu ulitaja Vihiga, Sabatia.
Yes.
Aha.
Nikakumbuka pia alikuwa CEO wakati huo, nafikiri ni SG wa Police FC, Oguso.
Yes.
Pia kuna time alinialika maeneo ya huko huko.
Yes.
Ni jirani ama ni mbali kidogo?
Aha. Aha.
Ni sio karibu sana, lakini ni jirani.
Aha.
Mnafanya kazi nzuri.
Yeah.
Unaona bwana, Vihiga imezalisha wazito.
Hmm? Ma SG.
Ma SG, ma Prime Cabinet Secretary.
Eh? Eh?
Kwa hiyo mambo mazuri. Kwa hiyo tumemkaribisha studioni, tunapiga naye gumzo, utapata nafasi ya kumuuliza maswali, lakini ndio ni utangulizi tu SG, tutazungumzia maswala ya
Mhm.
Yes.
Ingwe, lakini kabla ya maswala ya Ingwe, huyu msikilizaji wangu kwa faida yake, najua ni baadhi ya maswala atauliza. Yaani wewe ndoto yako wakati unazaliwa ukiwa mdogo kule vijijini, ndoto yako ulitamani ufanye nini maishani SG?
Mhm. Mhm.
Mimi kwanza, unajua nimezaliwa kwa familia wanapenda kusoma. Wanapenda shule.
Wasomi.
Mzee alikuwa chairman wa Kenya National Union of Teachers.
Mhm.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa David Mulindi.
Yupo?
Aha.
Aliaga.
Ametangulia mbele za haki.
Alitangulia.
Aha.
So alipenda masomo. Niko na mandugu zangu wamependa hiyo sana.
Aha.
Ndugu yangu mwingine Sobi aliaga pia alikuwa, yes, Sobi Mulindi.
Sobi Mulindi. Alikuwa FC kwa muda mrefu.
Alikuwa FC kwa muda pia kidogo.
That was your bro?
That was my brother.
I know him.
So
Mhm.
mimi nilikuwa napenda mchezo za kuigiza, drama.
Aha.
Nilikuwa napenda drama. Unajua kila mtu si ati anafuata ile kitu ambayo wazazi wanamuelekeza.
Naam, naam, naam.
You follow what your passion is and what your passion directs you.
Aha.
So nilikuwa napenda hiyo na wakati nilijipata shule sasa kusoma, nikasoma, nikajaribu vile naweza. Na lakini sasa kwa bahati mzuri nikakuja nikaenda nje. Sasa kule nje nimekaa nje about 15 years.
Nje
Nchi ya
In the United States, yes.
sehemu gani haswa? Aha.
Yeah.
Jimbo la
Houston, Texas.
Aha.
Young man, young man. Huyu kijana husema Houston.
Texas.
Houston for
Houston.
Houston, alafu
15 years.
Aha.
nilikaa Las Vegas for 2 years, alafu Michigan for one year.
Aha. Da.
For studies na kazi pia ma?
Yeah, studies na kazi. I am a business person.
Aha.
Napenda biashara.
Aha. Aha.
Yes.
Sasa ukasema nikirudi nyumbani niendelee kuendeleza kwa vile sikufuata nyayo za kucheza,
Yeah.
Naam.
sasa niongoze timu yangu ya Ingwe.
Usimamizi katika masuala ya kandanda.
Yes, yani mimi ni mtu ambaye unajua watu wajui, nilianza maneno ya kufuata mpira nikiwa mdogo.
Aha.
Mara kwa mara, most of the time baba yangu angeweza kuacha nikose kwenda kuona mpira, especially AFC Leopards wakicheza na Motcom.
Kakamega.
MOW Kakamega.
Aha.
Bukhungu pale.
Pale ilikuwa MOW ikabadilishwa ikakuwa Motcom.
Motcom, naam.
Aha.
Yes. Sasa kuna wachezaji ambao mi najua kitambo, akina Justus Wekesa, wale wa kitambo, wazee wa kitambo, akina
Wazee wa kazi, Jared Ingutia.
Eh?
Ingutia, unaona? Hao ni watu ambao tulikuwa tumezoeana sana. Walikuwa nikiwa mdogo nilikuwa naenda kuwaona kwa hiyo sports house yao. Walikuwa na pahali walikuwa wanakaa hapo Otiende kabla wajapelekwa kule Scheme.
Mhm.
Pale ambapo walikuwa na club house hapo kwa airstrip.
Aha.
Hapo kulikuwa na club house hapo.
Ehe.
So nilikuwa nawatembelea sana. Akina Asibwa, yes, nilikuwa najua akina Imonje, akina Lichungu, hiyo wakati.
Gerald Asibwa. Imonje. Dicox.
Na hiyo wakati ndio hiyo nikiwa primary, by the way, nikiwa mdogo.
Shule gani ya primary?
Nilikuwa Mayakalo, nilikuwa Lions Primary. Baba akaona huyu kijana ni mtundu.
Ni Mtundu.
Wacha nimpeleke kwa shule ya rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Katumanga, ambaye alikuja akakuwa pia
Aha.
Kwa Nat, sio?
Nat, yeah. Alikuwa principal pale. So akasema nichungie huyu mtoto. Sasa nikaenda pale nikamaliza, ndio nikaenda Kakamega High School. So nimefuatilia FC kwa karibu sana.
Mhm.
Sana.
Na nilikuwa napenda kuparticipate kwa mambo nikiwa shule, nikiangalia maneno ya mpira pale hivi mtaani Otiende tulikuwa tunacheza.
Mhm.
By the way, nilikuwa mchezaji mzuri, lakini sasa sipendi fujo kwa kiwanja, ile combative playing sikuwa napenda.
Mhm.
Mimi ni mtu napenda mambo soft, unajua.
Aha. Aha.
Sasa mtu akinigonga kidogo naona pale Kakamega High School kuna Division F.
Unaondokea. You have to harden.
Naam, naam.
Watu walikuwa wanacheza sana pale Kakamega High School Division F kwa kiwanja ya hockey.
Aha.
Alafu unaweza chaguliwa ukaingia junior team hivyo. So ni mambo ya mpira, ni mambo ambayo naijua kwa
Na hata unavyozungumza nimekupata, umetaja Mayakalo
Aha.
yeah.
ukanikumbusha Cleophas Malala.
Naam.
Malala nilisikia sikia jina lake, alikuwa mwanzo alikuwa MCA maeneo ya Mayakalo.
Aha.
Yes, yeah.
Naam,
Kwa hiyo kuna
Yes.
naam.
Mayakalo Primary.
Yes, kuna Mayakalo Primary pia.
Aha.
Wakati ukiwa Kakamega High Green Commandos, wakati huo principal alikuwa nani?
Bana Kinaro bana. Jamaa alikuwa anatreatiwa vizuri bana. Alikuwa ameweka mkazo sana kwa mpira.
Mm?
Pira
Unaona wakati alitoka mpira ilianza kudidimia kidogo
ilididimia.
Aha.
because efforts haziko. Unajua pale hivyo walikuwa wanatafuta wachezaji, wanapewa scholarship, unaona wanacheza mpira, kuna wakati wanafanya mazoezi mchana, jioni, unajua, and that was the thing ambayo ilikuwa inainua mpira Kakamega.
Mhm. Mhm.
Kakamega yule kumpata marehemu Chris
Yeah,
Chris Makoha.
Makoha.
Chris alikuwa wakati yangu, Chris alikuwa bana. Yeah.
Aha.
Chris alikuwa, kulikuwa na huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Kulikuwa na assistant wake ambaye pia aliaga pia.
Manake Kakamega High imezalisha wachezaji, ukija kwenye drama,
Yes.
Naam, naam.
ukija kwenye football, ukija kwenye academy, marafiki zangu wengi, ukija kwenye rugby, yani wao ni wao, na nafurahi tena mwaka huu wamekuja nationals, ni habari njema.
Aha. Naam. Aha. Naam. Baada ya muda mrefu sana pia.
Kwa hiyo huyo ni Mulindi, amekupa angalau usuli wake tu, amekwenda Marekani bwana for 15 years.
Eh? Da.
Wewe kijana ungekuwa hapa sasa una tweng.
Eh?
You know what I'm saying? You know what I'm saying, right? I'm kind of, yes,
Eh?
wewe kijijini ni sehemu gani?
Navakholo.
Kijiji cha eh?
Emuhuni. Emuhuni.
Emuhuni.
Naam, naam.
Hapo ndo naambia kuna jamaa wao wanaenda kwenye vibanda kutizama mpira.
Naam, naam.
Wewe ni star sana huko.
Eh?
Sasa hizo wanakusikia redio. Usisahau msikilizaji, pia masuala ya Jumuiya ya Madola. Leo ndo siku ya mwisho, sherehe za kufunga mashindano zitafanyika majira ya saa 4 na dakika 45.
Aha. Naam.
Alafu makala yajayo kuadhimisha miaka 100 yatafanyika kule India. Na usisahau wadhamini wetu Soko Murwa wanakuambia unabonyeza star 406 hash, star 406 hash, kuna visanduku mbalimbali.
Mhm. Naam. Aha.
Tutawapigia washindi mbalimbali na kuangalia bonuses zao zinakwendaje.
Aha.
Star 406 hash.
406 hash.
Tunaye SG wa AFC Leopards ndugu Isaac Mulindi. Isaac, hapa AFC Leopards ndio tupige gumzo zaidi.
Yes. Ndio.
Unatofautishaje kwamba hii kauli ni ya Isaac Mulindi na hii kauli ni ya AFC Leopards? Manake SG wa Ingwe ni kama msemaji wa Ingwe, na nasema makusudi kwa sababu nimeona sana sana mitandaoni baadhi ya kauli watu wakizisikia umesema.
Yes.
Kwa mfano tuseme mechi imemalizika na umeenda umezungumza na wachezaji, ama labda umesema huu mwaka tunabeba.
Yeah. Yes. Yeah.
Umepata matatizo kama haya, yani ni vigumu mtu kujua huyu ni Isaac Mulindi as an individual speaking. Ni kama mimi hapa Ali Hassan Kauleni, ni vigumu mtu kunitofautisha na Radio 47.
Yes. Yeah. Yeah.
Yaani nikienda kwa mfano kijiji chako ni cha Muhuni na kijiji chako nyumbani SG ni
Emuhuni. Naam.
Lusengeli.
Lusenge, Luse o Lusengeli.
Lusengeli. Yeah, Lusengeli.
Deputy IG ni wa polisi.
Hapana, Masengeli.
Yule ni Masengeli
Mimi ni wa Lusengeli.
wa Lusengeli
Lusengeli.
Yeah, Wodanga.
wa Odanga.
Yeah.
Kwa mfano niende Lusengeli alafu nipigane huko ama ni leo, yani nifanye utundu.
Yeah.
Naam.
Wajua watu hawatasema ati Ali Hassan Kauleni, watasema mtangazaji wa Radio 47.
Radio 47.
Yes.
Sio kama umepata shida kama hizi, watu kutotofautisha kauli yako as an individual na SG wa Ingwe.
Yeah. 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 Of course, sports, basically Ingwe ina fans wengi na most of them are emotional. And football ni kitu ambaye inainua emotions sana. Sasa kitu chochote kile unasema kama Secretary General wanaiweka na unajua wanaangalia kwa undani sana. Yani wanachambua sana.
Wachambuzi.
Huyu jamaa vipi? Huyu jamaa namna. Saa zingine unaongea ka mtu binafsi, unaongea kwa sababu wewe ni binadamu, unaongea kwa sababu wewe pia apart from AFC Leopards you have a life.
Exactly.
You get? Wewe una maisha yako. AFC haiwezi fanya maisha yako isimame.
Naam, naam.
Unaona? Wewe AFC, the most important thing inafaa iangaliwe, is it productive or not? That's the most important thing. Fans wakianza kusikia vibaya, wasikie vibaya kwa sababu AFC Leopards hai perform. Lakini kama AFC ina perform na mimi nina interest yangu, maisha ni yangu. Kama mimi ni mfanyabiashara. Na lakini sasa nikifanya biashara zangu, huwezi niweka na AFC Leopards. Hiyo biashara ni yangu.
Yani kutofautisha wanashindwa watu.
Yes. Watu wanashindwa. Wakiniona SG, SG sawa SG, lakini ujue pia mimi nina maisha yangu.
Naam.
Yes, na nina interest yangu kwa maisha.
Bila shaka.
Yes, na hii AFC ni miaka 4. Sawa sawa. But maisha yangu iendelee.
Baada ya hapo
Sawa. Sasa siwezi with or without Ingwe.
With or without Ingwe.
Lakini kwa sasa kwa sababu mimi ni SG wa AFC, mimi ndio na coordinate functions za AFC Leopards.
You are the engine.
Yes, mimi ndio PA1 wa chairman.
The fulcrum.
Unaona? So nafanya kazi nikireport kwa chairman. Una understand? So mimi ni kama PA1 wa chairman.
Chairman.
Na coordinate functions, alafu namwekea, namuuliza chair, vipi bana? Tunafanya namna gani? Tunasukuma namna gani?
Sikia huyu bwana anasema hivi.
Yes.
Hassan Msalimu SG, mimi ni Okisai Evans, kipindi kitamu. Athanas Joseph kutoka Busia, Matchcom Steve Nyonga kutoka Kisumu, anasema Hasani hapo hapo kwa hiyo kauli, je, bado SG anaishikilia kauli yake kwamba Gor Mahia was favored season iliyopita?
Ah, si ndio? Sasa hiyo ni kitu ya kujificha. Mimi nikisema walikuwa bana, wacha nikwambie, every decision ambayo referee anatengeleza ina affect the entire system.
Una ushahidi SG?
Kama wangetupatia penalty, hawangeshinda hiyo game. Hiyo mimi hakuna mtu ataniconvince haikukuwa penalty. Ile ilikuwa penalty. Inua kipengele, piga firimbi.
Hiyo ndio ile affect your season.
System, kwani wachezaji wanakuwa affected na nini? Psychologically, mentally, the mental strength deepens, inashuka.
Na ilikuwa title decider.
Yes.
Naam, naam.
Hiyo kwanza trajectory ya team inaanza kubabaika.
Mashemeji derby.
And we are tunaambia wachezaji wakuwe na imani. Na hii ni kitu ya kufundishwa. How do you, na tunatafuta watu by the way. Kwa sababu saa ile unaona timu inafungwa kunakuwa na problem psychologically.
Unaona, wamepigwa bao. Timu kama Ingwe si timu kama ile ya mashinani huko. Kwa sababu hao fans wote wako wapi? Kwa stadium. Thousands and thousands of fans. And these people are emotional. Wana affect wachezaji. So saa ile mchezaji anaona wamefungwa, anaangalia fans, ajui atapitia wapi.
Wapi? I know.
So tension inaingia kwa kiwanja. Unaona? So it distracts the motion. So lazima tuwa build. Saizi tunapanga, tuna mtu ambaye atakuja kuwaongelesha kubuild the mental strength ya mchezaji.
The strong boys.
Sasa ile penalty ambaye referee, kwani tumeona World Cup red card nini? Come on. Why? Kama ni penalty ni penalty, peana. Kama ni fouls, fouls, mtu ana foul mtu 3-4 times umpatii. I mean, come on, they were favored.
Levis, unakubaliana na kauli ya SG kwamba Gor Mahia was favored last season officiating? Yeye anarejelea Mashemeji Derby. Speak as a neutral journalist. Not as a young man from Navakholo.
Now, kulingana mimi nilitazama ule mchuano na penalty ambayo anaiongelea naikumbuka vizuri sana.
As a neutral journalist.
Lakini wakati mwingine pia unajua referee akiwa pale uwanjani ana ule uwezo wa kutazama mara mbili haswa. Labda kama tungekuwa na baadhi ya zile tunaita VAR ambapo zingemsaidia, labda matokeo yangekuwa tofauti haswa.
Young man, nimekuuliza, do you agree with SG kwamba Gor Mahia was favored? Yes or no?
Kwangu siwezi nikatoa kauli kaa hiyo.
Okay.
Kwa sababu mpira haswa ina makosa mengi uwanjani, na iwapo yale makosa hayajaangaliwa labda na usaidizi wa
Wewe acha kaya za Abu Nasser. SG, how do you assess your season na ni wapi labda tuliteleza? Na nazungumza nikirejelea AFC Leopards, msimu ulikuwaje na tumejifunza nini na sasa mipango imeanzaje kulenga msimu ujao? Manake aliyopita si ndwele.
Yes, of course, the truth is asiyekubali kushindwa kwanza si mshindani. Gor Mahia au walishinda ligi sawa sawa. Makosa tulifanya, Mathare United walitupiga.
Kwenye FKF Cup pia mambo mlipigwa na mkate. Bibi bread.
Mkate hiyo, unajua pale coach kuna kitu inaitwa depth, eh? Hiyo depth, of course, last season hatukukuwa nayo. Yeah, so when you try to, unajua saa zingine wachezaji wanaona, unajua saa zingine unaweza sukuma coach, kumbe coach anaelewa nini anafanya.
Hana vifaa.
Unajua unamwambia bana, hey bana, tumesign mchezaji tunamlipa mshahara bana, mbona achezi, eh? Kocha anakuambia bana, huyu bado kidogo nini, unajua bado akili ya ball bado, unajua kocha ana sasa wewe unaona huyu kocha huyu unaanza kufikiria mzungu nini, bana sijui nini, kumbe anaelewa.
Anaelewa.
Sasa saa ile nafasi inatokea, anapeana wale wachezaji ambao wanatakana wajiprove. Sasa unapata tena wale wachezaji, kumbe kocha alikuwa anasema ukweli. Unaona, hawana ile, I mean, energy ama tactical knowledge ya kuweza kucheza ile mpira ambayo inatakana kwa ile kiwango ya AFC Leopards. Sasa ndio hiyo vitu ilitokea pale. Na hizo vitu tumerekebisha sasa.
So mnanyoosha.
Yeah, tunanyoosha sasa.
Kuna meme fulani kimeenda sana mtandaoni. Sijui kama umemwona, kuna chui amejinamia. Anasema tutapanda lini ndege pia sisi
Nimeiona hiyo.
Muhimu sana hiyo.
Nimeiona.
tutapanda lini? Mashabiki wa Ingwe haya maandalizi hata friendly za tupande ndege.
Angalau tuende international.
Nakwambia sasa hii mambo inatengezwa. Yes, mambo inatengezwa. Kuna jamaa chairman ambaye anaitwa Boniface Zambani. Anaelewa mpira ule jamaa.
Naam.
So tunakaa chini tunapanga. Na mambo itakuwa tofauti. Hii msimu itakuwa tofauti because unaona tuliingia kwa ofisi, mambo ilikuwa kidogo tungebeba ligi.
Kweli.
Lakini Kenya Police pale tukashuka kidogo, Mathare tukapigwa
Kweli.
Naam,
pale.
Mechi za mwisho mwisho hizo.
naam.
Zikakuwa mbaya na ni sawa. APR Bomet ikakuwa vile ilikuwa, unaelewa?
Kweli.
Pale alafu tuko naangalia ni nini, unajua jamaa wana miss sana, ni striking iko na shida, unajua opportunities na zile chances we cannot capitalize on them.
Naam, naam.
So tunakaa kwa drawing board tunaanza kuangalia.
Na wakati unakaa kwenye drawing board, Tusker watatuwakilisha kwenye Confederation.
Yes.
Wametumia baadhi ya mechi za CECAFA maandalizi ya Confederation.
Naam.
Gor Mahia pia wametumia mashindano haya ya CECAFA kama maandalizi.
Yes.
Ingwe inapangaje maandalizi hapa? Hii draw kabla ya season?
Tunaenda kutembea, tunaenda Tanzania kidogo pale tuangalie Hii next week, hii wiki.
Mwezi huu Agosti?
Yeah.
Kwa hiyo hii ndege ambayo inaulizwa ama ngoja, ama ni basi.
Ah, Jamaa kwa ndege
Ngoja. Inaweza kuwa ni basi. Inaweza kuwa ni basi.
Tunaingia TZ.
Wiki ijayo.
Wiki actually by Friday I think tutakuwa tuko Tanzania.
For some friendlies.
For some friendlies.
Timu gani na gani?
Kuna nafikiri Pamba Jiji.
Pamba wanacheza ligi wazuri.
Alafu kuna nyingine I have to find out.
Okay.
Kama mbili hivi.
Kwa hiyo chui asijinamie sana.
Hapana.
Atapanda
Hii mwaka tunapanda ndege bwana.
Tunapanda ndege. Unasemaje? Na watu wa Ingwe ni wengi.
Yeah.
Wamechangamka sana.
Yeah.
Na baadhi utakuwa unamjua. Kuna jamaa anaitwa Rama.
Yes.
Rama unamjua?
Namjua Rama.
Anasema salamu alaykum Hasani. Naomba muulize SG, timu imekamilisha usajili? Swali la kwanza. Pili, mbona klabu chini ya uongozi wake haujadhamini sisi chawa? Chawa unawajua? Amesema stroke football influencers. Oh, mna hiyo media team? Kuna media team influencers.
Mimi sijaelewa
Anasema wanajiita tichawa.
Mimi sijajua. Unajua
Football influencers. Ingwe mna influencers.
Mimi sijajua nani ni nani. Hajakuja kwa ofisi officially kusema yeye anafanya. Sasa
Kwa hiyo Rama nenda ofisini. Nenda uone SG useme hawa labda
Sasa huwezi anza, unajua
SG labda anajua kunguni na nyinyi chawa.
Naam.
Unajua akikuja kwa ofisi aseme this is what you want to do.
Ajieleze, sio?
It's fine, haina shida. Lakini sasa ukiongelea huko nje, unapiga timu huko nje pengine kwa sababu upati nafasi fulani. No, come to the office.
Come baby, come.
Tuko na ofisi bana.
Ofisi
Kuja sema iko pale Matumbatu Road.
Manake Ni muda mrefu sana Ingwe ilikuwa ukiuliza official kwamba tukutane ofisi na ofisi haikuwa, unaelewa?
Upper Hill.
Baadaye si mchezo. Ofisi haikuwa. Kuna jamaa alikuwa mnakutana hotelini, mnapiga gumzo unaondoka.
Ofisi iko.
Kwa hiyo Rama nenda ofisini, umesikia wewe? Watu wanajiita chawa. Media influencers.
Alafu hapo kwa
Ngoja tupate vidokezo alafu. Haya.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Haya. Hatusemi tutam bila sababu, serikali imejitahidi, Kindiki asema.
Naam.
Na anaendelea na mazungumzo, nitatangaza mwelekeo wangu karibuni. Si maneno yangu mimi Hassan Mwana Ali, haya ni maneno ya Jumwa, asisitiza. Huyu ni Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa.
Nimeona anapokelewa na wadau mbalimbali. Linda Mwananchi, Wiper, bado tu chawa.
Unakumbuka zile kauli viuno.
Atakuwa nasi Wadi Mwema kutupasha habari saa 12 juu ya alama.
Naam.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Na kwa ewe ambaye umeshiriki shindano letu la star 406 hash, baada ya habari za saa 12 tutakupigia simu tuanze kuzirusha bonus hewani.
Naam.
Ulikuwa unamuuliza sijui jambo hapo kwa
Pale kwa influencers nafikiri pia mashabiki wetu haswa wa AFC Leopards pamoja na mpira wa Kenya kiujumla. Hii influencing nadhani ni sisi wenyewe inafaa tuanzishe tu. Kisha tukishaanzisha influencing pale kwa mitandao, kisha AFC Leopards wenyewe wataona ni nini kinafanyika. Kisha baada ya kuona huenda wakakualika wenyewe pale ofisini, kisha mambo yakawa mazuri, au vipi?
Yeah, I mean influence ni wewe mwenyewe influence, kwa sababu wewe ni fan wa club. So sasa usituweke kwa maneno mingi. Unajua sometimes AFC Leopards ina watu ambao wanaipenda zaidi. Sasa wanasahau ya kwamba kuna protocols fulani, I mean kwa administration vitu fulani zinatakana zifuate njia fulani. Mimi siwezi kataa mtu kama ni influencer. Influencer ni ule ambaye ana followers wa kuinfluence. Unaelewa?
Kwa hiyo mimi nije nikuone lini ofisini SG?
Anytime.
Na kuhusu usajili wa wachezaji labda ataka kujua.
Usajili ni kama umekamilika. Tunangojea mambo mbili tatu, maybe reinforcement kidogo, at least mchezaji pengine mmoja.
Mtatangaza rasmi.
Alafu kidogo kidogo wanapata ujumbe pia. Wanajua kuna jamaa fulani wanakuja, kuna jamaa ambao tumejaribu, tume reinforce nyuma, tume reinforce katikati, mbele. Tuko sawa bana.
Mko sawa.
Tuko sawa.
Kwa kifupi unazungumziaje hili manake umezungumzia masuala ya influencing, sasa social pia ya wachezaji wako Na nasema hivi utakuta sijui kama mnapata nafasi ya kuzungumza nao na kuwaeleza namna pia ya kufanya media interviews wakihojiwa. Unaweza ukasema kauli. Unakumbuka baadhi ya wachezaji, kuna mchezaji wako mmoja alitegwa. Yeye ni Mwanaingwe, lakini anasema ni fan wa na nasema hivi nikirejelea, kuna wachezaji pia wana following kubwa sana. Unaona kama Vinicius Junior ni kwa nini anasumbuana na Real Madrid? Ni kwa sababu wakati anasajiliwa pale Real huwa inakuwa nusu ya wale wadhamini wako wa mitandao anachukua Real Madrid na nusu unabaki. Hiyo ndio imeleta shida. Na ndio maana Arsenal wanamwambia we njoo 80% tutakuachia. Yule bwana ana wadhamini zaidi ya 13, yeye tu ana individual. Sijui nyinyi mnatumiaje jukwaa lenu angalau hawa wachezaji wajue ni lini useme ni mwanahabari, ni lini uposti kwenye mtandao wako, ni lini usiweke, manake kuna wakati pia mlisema mtachukulia hatua baadhi ya wachezaji kwa kauli kama hizi za mitandaoni.
Unajua, Professionalism ni kitu ambayo inachukua time, kwa sababu ukiangalia vizuri most of these players wengine ijawaingia kwa akili sana kujua vile wanaweza jiconduct.
Umeona?
Not even AFC peke yake. I mean, Across the board.
Across.
So ni kitu ya kuwafundisha, ni kitu ya kuambia bana, ukishakuja sasa kucheza professionally, inafaa ukuwe ukijibeba hivi. Unaona, unapata kama for instance ukiangalia kule nje mtu kama anadhaminiwa na Sprite, haifai akuwe na Coke.
Naam.
Unaona?
Yaliwahi kumfika hata Ronaldinho.
Yes, unaona?
Naam.
So hizo ni vitu wanatakana wajue. Tuanze sasa hivi kuweza kujua kwamba ukikuwa mchezaji uko na followers, na hao followers ambao wewe una build inatakana wakuwe wanajua una discipline fulani. Ukisema kitu inafanyika kwa sababu uko na followers.
Naam.
So wengine wanafanya tu kwa kutokujua, inabidi waelezwe, waambiwe bana, haitakani useme hivi kwa sababu hawa ni rivals, tuseme kwa mfano, na hii kitu iko na emotions zake. So unaweza pata backlash wakati unasema kwa mfano ati mimi napenda Gor Mahia, mchezaji wa Ingwe ni mbaya, hii inakuwa mbaya.
Na wewe ni mchezaji wa Ingwe. Kuna nyingine mezea tu watu wasijue.
Hii na lakini sisi ni marafiki.
Naam.
In fact, watu wengi sana wa Gor Mahia ni marafiki zangu wengi, nikikutana nao hatuna issue, lakini ikikuja sasa kwa mambo ya mpira hawataki mchezo, na pia mimi nawakataza, nawaambia sasa ikifika hapa hapana.
Mechi
But then inafaa tunaelewa ile conduct code ambaye inafaa wewe uweze kuelewa kwamba as a professional wa AFC.
Labda mtawazia mtaiwekea kwenye contract za wachezaji wakati wanasaini.
Yes. Sasa unajua sisi tu ni one, tumemaliza tu mula moja pale one season. So tunajaribu kuweza kujadiliana kuona how do we strengthen these things ambazo zitasaidia wachezaji na zitasaidia club tuweze kuwa professional enough kuattract hata sponsors wengine. Juzi unajua hii maneno ya FC na Gor Mahia inafanya kuna sponsors hata wanakuwa na wasiwasi. Yeah. Hata saa hizi kuna sponsors tunaongea nao, lakini wameleta issue kwa sababu ya hii matusi ya mtandao na nini ya Yeah, kati ya AFC na Gor Mahia wanaogopa sana.
Mtandaoni, hizi kejeli hizi.
Yeah. So hizi vitu ni vitu ambazo watu inafaa waelewe, na polepole tutafika tu, watakuja kuelewa.
Inshallah polepole tutafika. Hii idhaa ya Radio 47 kwa taarifa yako ni bonge la redio na linasikilizwa kote nchini, haswa ngome ya mashabiki wa Ingwe. Ndio maana baada ya habari za saa 12 nitafungua hapa simu, utawasikia mashabiki wa Ingwe, Kawangware, Kangemi, Vihiga, Sabatia, Mirembe, Shikoti Mombasa, Malindi, Kayole, umo watapiga simu angalau wakuulize swali.
Naam. na Maholo, Naam.
Na pia si hilo tu msikilizaji, watakuuliza na uwajibu na uwaeleze, wape matumaini. Baadhi yao kama huyu kijana tangu amezaliwa hajawahi kuona Ingwe ikinua ligi, sio?
Kweli nakumbuka kuna usemi wa 1998 kuna mkufunzi mlikuwa naye anaitwa Sande Kayuni. Ikasemekana kuwa huenda alifanya mambo yake pale, mambo ya kishirikina hivi, kuwa AFC Leopards isiaiweza shinda kombe tena hadi wa leo. Ni kweli ama ni
Hayo ni yako.
Hata tuliongea naye by the way. Jamaa hata alisema atakuja kutembea. Yaani alicheka sana.
Sande Kayuni.
Walikuwa wanasema kuna kitu anawadai hamjamlipa, akafunga
Hakuna.
Kwa hiyo amefungua.
Ah, hapana. Hata waliongea na chairman nikisikia tukacheka kweli kweli yani. Unajua sisi kitu ambayo tunafanya, mtu yoyote ule amekuwa pale AFC Leopards, tunajaribu kuongea nao, unaona, pia walete mawaidha kidogo, watusaidie hapa na pale. So
Kwa hiyo nimeona hata ma legends wa kitambo mmewaleta.
Yeah, tuna rebuild ile spirit ambayo ni ya ushindi. Yeah, ile spirit ya champions.
Unaona ilivyokuwa mwaka, wewe ni shabiki wa timu gani kule EPL?
Manchester United.
Sasa we as a Man U fan, uliona this season Arsenal kubeba ligi, zile sherehe
Yes. Yes.
Naam.
Yeah.
zilivyokuwa na huo muda waliokuwa wamekaa bila kushinda ligi.
Yes. Yes.
I can't imagine Ingwe ikishinda ligi.
Itakuwa mbaya. Na ni hii season.
Ingwe. No, SG, no, SG, do you visualize that?
Itakuwa mbaya. Ni hiyo yani, kwanza wacha nikwambie zile promises ambazo ziko.
Do you visualize?
Kuna watu wamesema watafunga nchi mzima.
Ingwe imeshinda ligi.
Kuna watu wamesema Ingwe ikishinda ligi yani country itakuwa at a stand. Mimi nakwambia.
People will die because of happiness.
Sasa sisi ndio tuna pressure ya kushinda ligi.
Walai.
Kwa sababu
Mpaka kuna wakati mtu alikuwa ameahidi wakishinda ligi anawapa nyumba.
yeah.
Unakumbuka?
Naam, naam.
Yani it's that big.
Ni serious.
I can't visualize.
Unajua across the board business people from all the country,
Naam.
Hey.
all over.
Naam.
Hey.
Wacha kusema maneno ya Waluhya, maneno ya nini, yani just generally Wakamba, unaona, wapwani,
Wapwani, kina Mahmud Abbas ambao wameichezea
Naam, naam.
nani wote ukiongea nao wanakuambia bana, nyinyi mnatufanya.
Ingwe.
Kuna watu mimi nakwambia Ingwe ikishinda watu wanafurahi, wagonjwa wanapona.
Naam.
Haya, tutazipata habari za saa 12 alafu turejelee. Diego Armando Maradona akifunza Argentina 2010 SA alisema wakishinda kombe la dunia atatembea uchi.
Naam.
Levis Wanjala na Biswa, Ingwe ikishinda ligi utafanya nini?
Nami nitatembea uchi kutoka Pangani hadi hapa Cape Media.
Manake tulizungumzia social media sana sana kwa wachezaji na viongozi, lakini pia makocha. Yafaa tulenge huko. Kuna kauli baadhi ya makocha pia wanapozungumza na media. Hapa kuna kati tulimchapa sana kocha wako Ambani. Kuna kati alimtaja refari.
Yeah.
Unakumbuka?
Yes.
Naam, naam.
Ilizua balaa sana. Kuna wakati Sammy Omolo Pamzo pia kauli yake ikaleta balaa sana.
Yeah.
Kuna team manager nilienda kumhoji. Team manager nakupa mfano.
Yes.
Yeye ni team manager wa Mulindi FC.
Yes. Yeah.
Ni team manager wa Mulindi FC.
Yeah.
Lakini ilikuwa recorded interview, anakuja na tracksuit ya Levis FC.
Yeah.
Na amekuja tu, nikamwambia haiwezi.
Yeah.
Akaniambia je, sasa unajua Hasani, hapa Mulindi FC niko tu kazi, lakini roho
Royco.
Makocha pia wamechoma choma, sio msimu huu.
Yeah, yeah.
Na hiyo pia inaweza ikachocha ule utamu wa ligi na pia ikaharibu.
Yeah.
Wala ilitokea, alikuwa ni team manager wakati huo timu ya Sony.
Yes.
Na anakuja na tracksuit ya Gor.
Yeah.
Akaniambia hapa tuko kazi, tukamwambia kazi gani? Hii kitu inaenda on air.
Yeah.
Hizi ethics, kwa hivyo si wachezaji tu.
Naam, naam.
Yeah, unajua professionalism haiko
Unapotumia officials
Naam.
sana na watu unawajua kwa vitendo kama hiyo. Unaona zinalipuka. Kumbe roho ya jamaa iko.
Na unazungumziaje ligi yetu
Yeah.
ukirejelea marefari?
Yes.
Ulitaja dabi kiasi mambo yalivyokuwa,
Yeah.
Naam.
Yeah.
lakini ukirejelea marefari in relation to match fixing, wiki hii ulimuona yule nominated MP Irene Mayaka amewasilisha bungeni mswada tayari
Yeah. Yeah.
Naam.
tumemaliza, umesomwa kwa mara ya pili, ili iwe sheria, ukipatikana na tuhuma hizi za upangaji wa matokeo unafungwa jela mwaka au unapigwa faini milioni 1.
Yeah. Yeah.
Maanake hatukuwa na sheria za kukabiliana na hali kama hii.
Yes, yes.
It's killing our football.
Yeah, yeah.
Yeah, most definitely. Kumekuwa unajua, also I think kunatakana kuwe na hela nzuri. Kenya inafaa waone vile watafanya kukuwe na hela nzuri kwa marefari, walipwe on time, unaelewa, kusikuwe na mambo ya kusema unajua umefanya kazi, kukuwe na plan mzuri ya kuweza kutake care, unajua, referees wetu.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
That is number one. Number two, of course, Kitu ambaye inafanya mambo kama haya yanafanyika ni hela.
Aha.
Unaona, wewe unaambiwa utapewa 50,000, unaambiwa 100, unaambiwa hauna hiyo pesa.
Naam. Aha. Aha.
Unataka kujenga nyumbani, mabati imekosa nini, utachukua ndugu yangu na utafunika macho.
Naam. Kabisa. Aha. Naam.
Unaona, sasa inaharibu kabisa. So hela wapewe nzuri.
Aha. Aha.
Wachezaji pia wapewe hela nzuri.
Naam.
We try and see kama vile tunaweza uplift, unajua, sponsorship ya mpira.
Mhm. Naam. Aha.
Serikali ikuwe involved na mambo mingi ifanyike ya kuweza kuweka hela kwa hii game, because at the end of the day mchezaji inafaa aone umuhimu, ajitume zaidi.
Aha. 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 Mhm. Naam.
Ukiangalia hao wachezaji wa nje wanalipwa hela nzuri sana.
Naam, naam.
Sasa lazima akili yake ina focus kwa mchezo. Unaona hapa unapata mtu ana watoto wawili, watatu, wanne, alipwi vizuri, anajaribu kudivert, unajua hizo kutafuta income.
Aha.
Mchezaji mara anataka kuhustle, mara anataka kufanya nini, anataka kufanya, the focus na mental strength yake inakuwa affected because you will never really focus on soccer, hauwezi.
Aha.
Lakini ikiweza unalipwa pesa ambazo unachunga familia yako vizuri, wanakaa starehe, mtu wewe angalia vile watu huko nje wanakaa. How is it that you'll not perform?
Mhm.
Alafu kukuwe na restrictions, ukifanya hivi ni hivi. Kama vile Irene Mayaka amesema, kutakuwa na ukifanya hivi unafungwa ama unalipa milioni 1, unaelewa?
Naam. Aha. Ina adhabu yake. Aha. Naam.
So ita regulate, ita mitigate hiyo mambo ya kuweza kufanya match fixing na mambo kama hiyo.
Haya.
Aha.
Yeah.
Uulizwe, nataka ujibu kidogo kabla tujachukua simu.
Yes.
Mlikwenda Ikulu? Tulivuna nini Ikulu? Mlikwenda Ikulu.
Yeah.
Manake unaambiwa ukitembea na muuza marashi lazima unukie marashi.
Mhm. Naam.
Yes.
Ikulu kuna mifupa, kuna minofu.
Aha.
Ilikuwa kwaje kule?
Safi.
Nilijaribu kuangalia ukurasa wenu,
Yeah.
Aha.
sikuona mbwembwe. Ukurasa wa FB wa Ingwe.
Naam, naam.
Nilikuwa naona tu kwa wengine.
Yes.
Aha.
Ilikuwaje kule? Shughuli zilikwenda uzuri, mliahidiwa, mlivuna?
Yeah, kila kitu. Kila kitu iko sawa.
Aha.
Manake ile kauli tu niliona akiitoa rais
Kila kitu iko Yes.
Aha.
ni kwamba mbali na Isukuti tujisajili kuwa wapiga kura.
Naam.
He was addressing you.
What was dance dance?
Dance na kadi yako.
Dance na kadi. Yeah. I mean, all is well. Phase 1 nafikiri imeisha, ambayo ni 10 million.
Mhm. Naam, naam.
Rais ametoa hela.
Aha.
Tunangojea tu tujue, unajua alitoa directive.
Naam, naam.
Kwamba
Sisi kwa hii management yetu, unajua tunafanya ile kitu ambayo imesemekana ifanywe.
Aha.
Alisema players wapate 5 million ambayo watapewa.
Aha. Aha.
Alafu unajua sasa players wako training, wako camp.
Mhm.
Na advice ya chairman, unajua saa zingine lazima pia chairman atoe direction.
Naam.
Chairman unajua focus yake sana, yeye si mtu wa mambo mingi, yeye anapenda mpira na anataka mpira ifanyike.
Aha. Aha.
So tunangojea direction yake kwa kuwa hao wachezaji sasa watafanya namna gani, because they cannot come back.
Mhm.
Unaelewa, lazima waende wamalize trip ya Tanzania, tujue itakuwa namna gani.
Naam. Aha.
But so far hela ambayo president alipeana, hiyo hela president ametoa imewekwa. Tunangojea akiba
Akiba haiozi.
Eh?
haiozi. Alafu akasema atapeana 5 million kwa kusajili wachezaji.
Mhm.
Wachezaji.
Naam, naam.
Yeah. So hiyo 10 million ya kwanza, hiyo phase 1 imefanyika.
Aha. Aha.
Tunangojea tu tukuwe na directive tujue itapewa watu watapewa wapi na lini.
Aha. Aha.
But hiyo imetolewa.
Aha.
Alafu 25 million alituongeza.
Naam, naam.
Akasema hii itakuwa extra sponsorship ambayo itasaidia timu
Aha.
Okay.
Kila mwaka.
Yeah.
Aha.
Mwaka tuseme sasa hii season, kwa sababu huwezi anza kusema kila mwaka na hakusema kila mwaka, hakutamka kila mwaka, lakini alisema kwa hii season
Aha. Naam. Aha. Aha.
The coming season.
Aha.
ataongeza 25 million.
Aha.
Yeah.
Haya. Kakamega Homeboys, kuna mechi fulani nimekwenda Kakamega misimu kama mitatu minne, walikuwa wanasukumana hivi na Tusker kwenda kuokota taji, kwenda kuokota taji na unajua walihitaji waipige Ingwe.
Aha. Naam. Ehe, naam, naam, naam. Naam.
Ingwe had nothing to lose.
Yeah.
Ehe.
Kakamega Homeboyz walipigwa sikuamini na Ingwe mabao matatu, na walikuwa na rekodi nzuri dhidi ya Ingwe.
Naam.
Yeah.
Sasa baada ya mechi nilipata nafasi ya kuzungumza na Shimanyula Toto.
Aha.
Yeah.
Chairman, what happened?
Aha.
Kaniambia sana bwana nini? Kuna mtu hapa usiku alionekana na miguu ya mbuzi. Mtu wa Ingwe. Sijui unaamini mambo ya ushirikina kwenye mpira.
Unajua, of course psychologically watu fikiria vitu kama hizo zinafanya kazi.
Naam.
Mhm.
Yeah.
But if you're a good player, you're a good player.
Good player. Yeah.
If the opponent is better, yeye unampatia haki yake.
Mhm. Aha.
Au sio?
Aha.
Yeah, ni kujipanga.
Aha.
Ukisajili wachezaji wazuri ujipange, angalia vile watu wanacheza, soma system za watu,
You'll play.
Aha.
perform bana, wacha maneno ya ushirikina.
Lakini aha.
Aliniambia Simeon Mlama, Sepe napiga naye story.
Aha.
Anaambia wamekwenda kucheza mpira kule Gusisha bana.
Aha.
Kabla ya mechi kuna sungura amepita katikati mbio. Na wao wakaambiwa team manager wao alichukua viatu vya wachezaji.
Aha.
Alichukua viatu na socks.
Aha.
Sasa kabla ya mechi waliletewa viatu na socks.
Aha.
Unajua socks zimeloa maji.
Aha.
Yeah.
Wakaambiwa vaeni, hii ndio dawa. Amini usiamini, walipigwa magari. Tangu siku hiyo akaniambia upuuzi hataki kusikia tena.
Hizo vitu ni psychological.
Eh.
Hiyo ni vitu ambazo ukijaribu kufanya hata jamaa wakizunguka tu, ukiona mtu amezunguka tu amejipakapaka vitu, unajua inaingiza wachezaji pressure.
Aha. Eh.
Vitisho tu, vitisho baridi.
Vitisho. Mkikuwa na wachezaji wazuri, wacheze vizuri, waperform vizuri, mental strength ikuwe juu, watashinda tu.
Aha. Aha.
Yeah.
Lakini wakati mwingine tunaelezwa kuwa tusiache mila na itikadi.
Lakini hizo ni mila gani?
Eh?
Hizo ni mila gani wewe?
Kuna baadhi ya mila na itikadi haifai pia tusahau.
Kama
Eh?
Kuna watu wanafikiria hivyo.
Ehe.
Lakini sasa sisi kitu yenye tunasema wacha tufanye part yetu.
Ehe. Naam, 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 naam.
Unaelewa? Wenye wanataka kufanya hao wafanye.
Wafanye.
Lakini wacha tufanye part yetu, make sure wachezaji wako ambao wanacheza ile kiwango ambayo inatakikana.
Ehe. Naam. Ehe.
Wana ustadi na wana technical knowledge ya kujua vile wanaweza cheza.
Naam, naam. Muhimu sana.
Sasa tunapanga timu vizuri, sisi tufanye part yetu, tusajili wachezaji wazuri according to vile tunaona ligi iko.
Aha. Aha. Aha.
Tunataka kureinforce wapi, tunataka nini, timu inahitaji nini kuimprove bas.
Aha. Aha. Naam.
haya.
Tukishafanya hivyo, hiyo vitu ingine hiyo.
Kabla ya kupokea simu, kuna nikiwa mdogo pale Mumias Complex, inaitwaje Mumias Stadium ile, Mumias Complex Stadium, amekuja AFC Leopards kucheza na Mumias, na wakati huo Ingwe ilikuwa Ingwe.
Aha. Aha. Naam. Aha.
Na kumbuka kocha alikuwa ni nafikiri ni Malola, Malawi yule.
Aha. Aha.
Sasa Ingwe wakiingia hawakutumia gate, lile lango la kuingia, walikwenda gate B na halikufunguliwa.
Aha. Naam. Aha.
Sasa management ikakataa kufungua.
Aha. Aha.
Wachezaji wengi waliruka.
Yeah.
Waliruka ni kama walikuwa wameambiwa tumieni gate B,
Yeah.
Aha.
msitumie gate A.
Aha.
Waliruka.
Aha.
Yeah.
Walipigwa manne.
Ona sasa, ona sasa. Unajua unaweza hata vunjika unaruka.
Kwa hivyo
Unafikiria utapata results utashinda. Bana nakwambia hii ni kitu ya mental strength, hii ni kitu ya kujua nyinyi mnajipanga namna gani. So unajua sasa hao pia nikawa pia walilegea mentally.
yeah.
Aha.
Wakajua dawa itafanya kazi.
Naam, naam.
Unaona? Mnapata watu wamewapangia. Wanawatandika hata 5.
Na wakati huo mimi nafikiri kulikuwepo kina Nicky Ahama, kina
Yes.
Aha.
Wesonga,
Yeah.
Aha.
kina Mohamed Saif,
Aha.
Yeah.
na Ingwe pia ilikuwa nzuri,
Yeah.
Aha.
wachezaji wazuri kina Luanga,
Yeah.
Mhm.
kina Balala. Lakini kwa hiyo wewe hizi
Walitandikwa.
Manne.
tamaduni zako na itikadi zako hizo achana nazo. Wakupigwa ni wakupigwa tu, hata sungura waje wangapi.
Eh? Chakufa ni chakufa.
Unajua bado jamaa wanasumbua, wanaamini hivyo.
Aha.
Jamaa wanakuja
Ati kuna watu wa research,
Aha.
wanatuambia kuna jamaa anatuambia lazima mfanye research.
Scientists.
watu wanasema wanakosa hizi jezi, ndio maana inabidi
Yeah,
Naam, naam.
kama sio feki wachukue za kina Maniu.
unajua, yeah, unajua problem ambayo tulipata AFC Leopards hakukuwa na hela.
Aha, naam. Aha.
So ilikuwa ngumu sana kuanza kufikiria maneno ya jezi, kuanza kufikiria tutafanya nini, tutafikiria wachezaji kwanza ama tutafikiria jezi.
Naam. Naam.
So saa hizi ndio club inaanza ku reestablish roots zake vizuri.
Aha. Aha.
Commercially tunataka kuangalia hata merchandise zingine, sio jezi tu, tracksuit, makofia, nini. So progressively tunataka kwanza waweze kupata jazi, step one.
Aha. Aha.
Na tuone hizi jazi zitafika umbali gani. Kama ni Bungoma, that's why I'm saying tunaweza kuangalia zile supermarkets ambazo ziko huko, kwa mfano KTS, kwa mfano Naivas, Quickmart, tuone ni gani itakubalika na ni gani tutakubaliana nayo kuweza kuuza na mpangilio gani.
Mhm.
Naam.
Aha.
Unaelewa? So wasikuwe na wasiwasi.
Watulie.
Naam, naam.
Watulie. Kwanza tupange timu, kwa sababu pia usipopanga timu Watakuandama.
Watakuandama.
Sasa kwanza tupange timu, tuone jazi zitakuja namna gani, at least watu waweze kuanza kufaidika. But the most important thing, timu tupange, na mimi na assure fans ya kwamba timu tunapanga. Pahali kulikuwa na makosa, pahali kulikuwa na leakage, tumefunga. Kitu ambayo ilikuwa imebakia ni striker ambayo tumepata.
Umesikia jamaa mmoja alizungumzia hapo.
Na bado tunaangalia, bado tuna window kidogo ya kuangalia striker. The only signing ambayo inatakana tufanye sasa ni kusisitiza pale kwa striking na mtu ambaye ni technically ako na ability ya kuweza kuread na kujua hizi chances anatakana afanye nini ili aweze kufunga. So analyst wetu wanafanya hiyo kazi. Kuna wale ambao tumeleta, kuna wale ambao bado tunaangalia, so we still have some time, eh? Kidogo tu ni hiyo moja, but defense, goalkeeping tuko sawa, defense iko sawa, midfield iko sawa. Sasa wanataka tufanye nini?
Ngoja.
Sasa ibakia tu
Ngoja. Wewe ngoja upigwe manne. Ngoja upigwe manne na Mara Sugar. Ndio utaniambia kama defense iko.
Ndugu yangu, sasa hivi watu watakuwa nakula tatu mtungi, mbili mtungi, nne mtungi. Mimi nakwambia itakuwa mbaya.
You're on record. You're on record.
Hii season tumejifunza, tumeona pahali kuna shida.
Mwecheche.
Itakuwa mwecheche. Hii time watu wasichukulie hivi hivi.
Ni mbaya.
Alafu kumbuka, tunajua watu wanatukujia.
Naam.
Tumemaliza namba 2 na tunajua watu watatupatia nafasi ya kupumua.
Kweli.
Kwa hivyo sisi tunajipanga, technical bench inajipanga. Kwa hivyo fans wajue wakuje kusupport team, wawache kuachilia team vile wametusupport kuanzia mwanzo mpaka saa hizi. Na waomba kwa moyo mkunjufu, kujeni kwa kiwanja kwa wingi ili tuweze kupata hela ya kuendeleza timu.
Naam.
Clinton Bosire anasema Hasani kabla hajatoka mwambie hizo tatu alizosema ni sisi Shabana tutampa.
Hao hata wasiongea, hao tuliopiga tano. Hao.
No, mliwapata ubavu mbaya kama ambavyo Homeboys walivyowapata first league.
Hao tuliopiga home na way. Sasa hao saa hii itakuwa mbaya sasa zaidi. Unajua eh? Saa hii itakuwa hatari.
Msikilizaji, wakati unasikiliza Radio 47 na pia unatizama TV 47 haswa kwenye chaneli ya YouTube ya TV 47, kuna vipindi murwa kabisa. Kwa mfano Jumanne unavuta stool saa 2:30, Jumatano ni na house number 9, na leo jana Jumamosi watu walitizama Connect In saa 2:30. Kwa hiyo usipitwe na huu hondo jinsi siku zinavyokwenda. Baada ya habari za saa 1 tutazungumza angalau na mshindi mmoja, alafu tuangalie tetesi za uhamisho kisha tuondoke. Kumbuka ni bonge bonge la radio, Radio 47. Hassan Mwana, namshukuru sana SG Isaac Mulindi kutenga muda kuja kupiga nasi gumzo. Tutakualika tena SG, tuseme labda kabla msimu hujaanza.
Sure.
Na najua unakwenda TZ, tunatakia safari njema, kila laheri, na ukitoka kule kuna mambo tutawazia msimu ijayo Ingwe.
Naam.
Ile tutakuwa tunaita Ingwe Day ambayo inafanyika kabla msimu kuanza. Umeona wakifanya Yanga, wakifanya Simba, uwanja unafurika, wasanii wanapiga sherehe, jezi zinaisha zote, na wanawatambulisha wachezaji wa kikosi cha msimu mzima. Kwa hiyo ni mambo ambayo tuta yasukuma na labda yatafanyika wakati Ingwe imeinua. Ingwe ikiinua taji unasema
Tutatembea kutoka Pangani.
Sio tu. Sio tu, ni
Utanipitia kutoka Pangani hadi studio za Cape Media.
Asante. SG, all the best na thank you for passing by.
Inshallah.
Asante sana, mimi nashukuru kwa kukaribishwa hapa. Thank you so much.